Sepesha Rushwa Marathon imekuwa ni miongoni mwa marathon ambazo zimeleta mabadiliko sana katika nchi yetu, kwa sababu ni miongoni mwa mbio ambazo zinaleta elimu au chachu ya mabadiliko katika jamii. Mfano, marathon ya mwaka huu ni marathon msimu wa tatu. Tulianza mwaka 2022, mwaka jana tulifanya, lakini pia huu ni msimu wa tatu ambao tumekuja na ujumbe wa acha rushwa ya ngono. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sepesha Rushwa Marathon 2024 ilikuwa ina malengo kadha wa kadha. Moja ilikuwa ni kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Nadhani tunatambua leo tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ya kuadhimisha ukimwi duniani. Kwa hiyo Sepesha Rushwa Marathon ilikuwa ina lengo la kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Lakini pia lengo lingine ni kutoa elimu ya rushwa. Tunaamini kupitia halaiki ambayo imefika hapa wataenda kuwa ni mabalozi wazuri katika jamii, sehemu ambazo wametoka, wataenda kufikisha ile elimu ambayo wameipata hapa. Na ukiangalia t-shirt ya kila mshiriki ina ujumbe wa acha rushwa ya ngono. Kwa hiyo hata akivaa sehemu yote ambayo anaenda, ule ujumbe unatembea. Lakini pia katika kutoa elimu hatutoi leo, tumeanza tangia tarehe 1 mwezi wa 10. Na marathon ni kilele. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi miwili tumekuwa tukielimisha jamii juu ya masuala ya rushwa ya ngono na rushwa zote zingine.